Siku ya leo tumekuja kukutana na wakulima kutoka sub-county ya Moiben na Soy ambao wameungana kuanzisha Moisoi Farmers Cooperative Union ambayo kwa sasa wako katika njia ya kuweza kuwa na kiwanda cha kusaga mahindi ama kuongeza value kwa mazao yao ya shamba aina ya mahindi. Na kwa wakati huu tunaona kwamba mjengo unaendelea na tumesimama kidogo kwa maana tunahitaji fedha, na siku ya leo tumekuja kuongea na hao wakulima kuambia waweze kununua hisa zao kujaza hisa zao ambao walikuwa wamenunua, kwa maana fedha kutoka kwenye hizo hisa ndio itaweza kutumika kukamilisha huu mradi. Kama serikali ya kaunti ya Uasin Gishu tumeweza kuweka fedha zetu na kununua hisa pia ili tuwe na stake katika shirika hili, na hii ndio moja wapo ya flagship projects katika kaunti ya Uasin Gishu ambayo tunajua ya kwamba itaweza kuleta mabadiliko sana kwa maisha ya wakulima. Tunataka tukamilishe, tumalize wakati ambao wakulima walikuwa wanaangalia serikali tu kama niyo mtu wa ama serikali kuwa mnunuzi wa mazao ya mkulima. Tunataka wakulima pia waweze kusaga mahindi yao na kuuza bila kutegemea serikali ama shirika la nafaka la serikali kama mnunuzi wao. Na hivi, tukifanya hivyo tutaweza kusaidia wakulima kumaliza wale watu wanaitwa milkmen ambao wamekuwa wakinunua mahindi kwa bei ya chini na kuweza kuuza kwa bei ya juu kwa wale makampuni ambao wanasaga mahindi.
Kama county kupitia uongozi mzuri wa His Excellency the Governor and the Deputy Governor, katika hizi miaka 3 tumefanya kazi nyingi ya kuweka wakulima pamoja. Vyama vingine vya ushirika hizi za wakulima zilikuwa zimerudi chini kidogo, lakini kupitia fund ambayo county iliunda ambayo inaitwa Cooperative Enterprise Development Fund inaweza kusaidia hawa wakulima waweze kupata nguvu, na kupitia hiyo tuliweza kuunganisha vyama vya ushirika ambayo sasa ni 52 ndio wakatengeneza hii Moisoi Farmers Cooperative Union na wakaanzisha hii mradi ya kujenga milling plant ya kuweza kusaga mahindi yao under value addition, na hiyo ndio iko katika mikakati zetu za county katika CIDP tuweze kuongeza value kwa mimea ya wakulima ama bidhaa za wakulima. Tumekuwa na changamoto kidogo, lakini tumetumia wakati wetu kuwafunza na kuwahamasisha. Na zaidi ya hapo kaunti iko na fedha ambayo imeweza kuwasaidia. Mpaka hapa kaunti imeweza kusaidia, wameweka mkono yao, wameweka pesa zaidi ya 200 million, na tunaendelea kuhimiza hata wale wengine ambao wako katika sehemu zingine kama Turbo na Kapseret wako na union yao ambayo inaitwa Marathon, na pia wako katika hii njia.
Mila ni kitu ya maana sana. Hatutakuwa nahangaika na kusema mahindi kila siku tunapiga kelele kusema mahindi tuongezee bei. Bei peke yake itakuwa inajitokeza hapa peke yake, kwa sababu itakuwa inakuja market, ile mahindi tumeshaga tunauza kwa ile bei iko kwa market, na hiyo ndio itakuwa faida kwa wakulima wetu. So hiyo ndio kitu tunafurahia na tunahimiza wakulima wetu wamalize shares wale hawajamaliza, kwa sababu sasa ile shares ilikuwa imewekwa ilikuwa ni 50, kila mtu alipe 50,000 ambayo ni 10 shares. Sasa ukilipa hiyo itakuwa inasaidia kujenga hiyo, lakini tumeonelea kwamba kwa sababu bado iko vitu zingine ambayo inatakikana kuletwa, tunaonelea tuongeze shares.
Vyama vya ushirika zimeendelea kukaa na mikakati za hapo awali. Waja embrace technology mzuri, wanafanya mambo yao polepole, na tukaona hilo ni changamoto hasa kwa nini vijana hawaingii, ingawa tumejaribu kuhamasisha na tumewaongelesha, lakini they are not coming in. Na tumeona reason, the main reason is how we run our operations as cooperative entities. It does not attract the young people. So we must create institutions that attract the young people. So what we have done as a department, Recently we have launched a program called Cooperatives Reengineering Program. So we are engineering the cooperative movement to meet the needs, to address the needs of the young person, so that these institutions can be ICT driven. The moment they are ICT driven, the young people will come on their own. They do not even have to be called.
Kwa hivyo Moisoi Mill ikikamilika, tutaona kwamba tutapunguza ule msongamano ambao umekuweko wakati wakulima wetu wanaenda kuuza mazao yao. Watakuwa na mahali ya kupeleka mahindi yao na hawatakuwa na shida. Umeona tuko na dryer hapa, kwa hivyo wakulima wakileta mahindi yao wanaweza kuikausha kabla hawajaweka katika store.
Ile kitu inaitwanga value addition, hii itasaidia sisi sana. Unaleta mahindi yako, unashakiwa na unachukua yako ya kukula hapa tena, si ati kama ile tunawekanga kwa store zetu ambayo zinakaa mpaka inaoza. Sasa lakini ikiwa hapa ni faida zaidi, utakuwa unachukua hata kidogo kidogo unakula, na ile ingine inabaki ni ya matumizi yako. So ile kitu tulikuwa tumeomba, na nafikiri our able governor, His Excellency Mr. Mandago, vile alikuwa ametueleza, alisema mkikaa pamoja ataona hata atatafutia sisi market, na tumeona kwamba ile market inaweza kuwa ni ya maana zaidi ni ma schools. Wakati hii unga hii mahindi inakuwa inashakwa, itakuwa tumetafuta market kwa mashule kuliko mashule kununua mahindi ile inaenda inakaa kwa mastosi inaoza, watoto watakuwa nakula mahindi safi.